Tusalie katika swala la bajeti ambapo siku moja tu baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuisoma makadirio ya bajeti bungeni, Wakenya wanaendelea kutoa hisia mbalimbali kuhusu bajeti hiyo. Idadi kuu ya Wakenya wanasema kwamba hawajafurahishwa na makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2024/2025, akidai kwamba sekta muhimu kama vile afya zilinyimwa mgao wa kutosha. Wakazi wa kaunti ya Nyeri pia wametoa wito kwa bunge kutopitisha mswada huo wa fedha wa mwaka 2024.
Hiyo finance bill kwanza iondolewe mara moja, kwa sababu sioni kitu inatusaidia naye, kwa sababu ukiangalia hata ya last year hakuna kitu tumeona wamefanyia Kenya, isipokuwa ile pesa zilikuwa zimetengwa na wakati wa uhuru ndizo tu wanatumia, ndizo walikuwa wanatumia kujenga mabarabara, kufanya nini. Sao zile walifanya finance bill ya last year wamepeleka wapi? Zimeenda wapi? Siko mikononi mwa nani? Kwa sababu haziko kwa serikali. Wanasema treasury haina pesa. Kwa hivyo hizo pesa ziko mikononi ya hawa wananchi.
Mbunge wako apitisha angushe?
Why asijaribu, asithubutu, asithubutu, asithubutu kupitisha. Mimi nimemwambia asithubutu kupitisha, na kama anataka kujua ground vile imekaa, akuje hapa Nyeri hii wiki kitabu afika huko aulize wa Kenya, sio aende huko majengo sijui kwa soko kushika nini, kushika panya. Akuje aongee na watu, atuambie tu, hatukumtuma nini, yeye si wa veterinary, anakuja yeye ni daktari wa meno, si mtu wa kukuja kushika panya hapa. Anaonyesha Wakenya namna gani, tena anajiweka kwa mtandao. Hiyo si kazi yake, hiyo sio kazi ile tumpatia.
Yule mbunge atapitisha hata akiwa ni wa kwetu Duncan Maina Mathenge, ajue mahali atakuwa akipitia, ajue anunue ndege au helikopta. Mahali tutakuwa tukimkuta, tutakuwa tukipiga duru, kwa maana atatumaliza. Sio kusema ati aliambiwa na watu ya Nyeri. Nani aliambiwa na nani watu ya Nyeri? Mara ya mwisho nilimpata akiwa panya huko kwa soko wakiwa na wamama. Ikiwa ni wao wamama alimwambia apitishe, hao ni watu kidogo kama watu 20. Sisi ndio wengi.
Mbona unapinga finance bill?
Kwa maana ile vitu wameweka kwenye hiyo finance bill ni ya kutumaliza kabisa. Kabisa. Ile pesa wameweka ati ya kori nini hiyo wanasema hatutocha, wanatocha sisi hiyo. Sisi hatutaki kusikia namna hiyo.
Kienda bunge ukuwe ukiaddress maneno ya mwananchi wa kawaida. Si uende ati saa hii nasikia umepitisha hata hiyo finance bill unasema hakuna one man, hakuna one. Kama utapitisha hiyo kitu, walai usiai kuja kusimama juu ya gari ati ni kula unaomba.
Ile kitu ningesema kwa hii budget kuna vipengele fulani zinafaa ziangaliwe mara ya pili, especially wabunge, angalieni upande wa kuweka hizo taxes mmeongeza kwa hizi magari. Unajua tunalipia mafuta iko juu.
Namna huko pwani ni kwamba wakazi wa kaunti ya Mombasa wameeleza kutoridhishwa kwao na makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2024/2025 baada ya serikali kutoa bajeti jana mchana katika majengo ya bunge. Hebu tusikie hisia za wakazi wa eneo hilo.
Mwananchi wa kawaida ameanguka katika bajeti ya jana, kwa sababu yale tunatarajia kuangalia katika bajeti tumeona kama kuna, kwa sababu unaona kama sasa hivi mashule mengi zimefungwa, hayakuangaziwa. Unaona kama budget ya Kenya katika agriculture, unaona kama hakuna pesa imetolewa katika agriculture, na pesa zote unaona inaenda katika security, na unaona kama kule Elgeyo Marakwet na kule Turkana na kwingineko tuko na insecurity, lakini hayo yote hatuwezi kusema katika budget. Na budget hii mimi kwa maoni yangu naweza kusema hii budget ni ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu mwananchi wa kawaida kama mimi Raphael Odienyo Wakaya, mimi ni mlemavu, hakuna kabisa, hata kina mama hata walemavu hawakuangaziwa.
Nikiangalia upande wa bajeti yetu ambayo tulikuwa tumepitisha jana kama serikali, ni kama ambaye kwa upande mwingine imekuwa sawa, lakini kuna upande mwingine ambao tunailaumu, haswa upande wa afya. Tumeiona imenyima sana hizo idara ya afya, na ukiangalia kila mtu hapa duniani lazima apate matibabu. So ile kitu nasema tu ifanyiwe marekebisho kama inawezekana, Tuangalie tujulikane mpaka sisi watu wa biashara ndogo ndogo, na tuone tunaweza pata nini ndani yake kwa hiyo bajeti.
Bajeti ya sahii yenye imeletwa sahii imekuwa ya matajiri, si ya maskini, cause tunaumia si maskini kiuchumi. Tulikuwa tunaomba huyo Ruto apunguze kiasi hiyo budget, at least tuwe level moja, tuwe kila mwananchi awe na haki yake.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la bajeti ambapo saa chache baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kusoma bajeti, wakazi wa Mathare hapa Nairobi walioathiriwa na ubomozi wa nyumba zao wamejitokeza kusema kwamba bajeti hiyo imewapiga teke. Wakazi hao wanaishtumu serikali kwa kuacha bila makao wakati huu mgumu wa kimaisha unazidi kupanda. Ubomozi wa nyumba zilizoko katika maeneo ya mito uliamrishwa na serikali mwezi wa Mei kama njia mojawapo ya kukinga maafa yanayotokana na janga la mvua kubwa.
Kitambulisho yangu inaandikagwo Nairobi, Mathare number 1, na nilichukua kitambulisho ufalume wa Moi. Siku ile wakina mama maliambiwa machukue kitambulisho. Watoto yangu kitambulisho yao ni ya Nairobi. Macertificate mao mashule ni ma Nairobi. Sasa munaniambia niende wapi? Itatoka Nairobi kama munanibeba, munipeleke kwa shamba na munijengee na niende na watoto yangu na mabibi ya watoto yangu na toshosho yangu na toshokuru.
Mimi pangu kwa budget ningesema tunafinyiliwa kama mwananchi, kwa sababu kama saizi pesa hakuna, wa foreigner walikuja huku, saizi tukienda kibarua hatupati, kama kitu kama unga tukikosa hatutaweza kunini ku maintain hata watoto wetu. Tuko chini kimaisha. Kama saizi unaona tulibomolewa huku, saizi mtu hata ajui ataanza wapi. Hakuna chakula, hakuna kazi, watoto wako CBC ilikuja tukashindwa kusomesha watoto, tuko chini tu kabisa. Mimi kitu ningesema kama unga, sukari, hizo vitu, sigara wapandishe juu, hizi hatusaidii kwa maisha yetu na pombe, lakini kitu kama chakula, basic need, hizo ndio tunataka maisha yetu.
Inaitwa Wilson Ngumo Muturi, lakini mimi ile baya yangu ni kukaa na njaa, na ni ile kitu mimi nataka nikaunga chakula eanguke, mzee kama mimi apate chakula, sababu ni mtu wa kukaa kama naomba, sababu hata leo sina kitu.
Sisi wazazi tunaumia. Tukienda kwa woria tunapewa so 3, na hiyo so 3 ndio tutanunua unga, tulipe nyumba. Tena tunaona watoto wetu pia kununulia uniform, school fees. Sasa tunaona tunafinyika. Tungeomba tu watupunguzie tu kimaisha.
Naam, tuachane na masuala ya bajeti.